Marehemu Ruge alikuwa na msemo mmoja anasema, kwanza huwa inaanza nafasi. Ukishaiona nafasi ya kufanya kitu fulani, unaenda unafanya kile kitu kwa sababu nafasi yake ipo. Marehemu Ruge aliwahi kuongea kitu kimoja kwamba nafasi, mtu uone nafasi, ukishaiona nafasi ya kitu kutaka kufanya kitu fulani, uende ukafanye, then tengeneza jina. Ukishatengeneza jina, wakati wa kutengeneza jina hapo, kubali hado zote, kubali shida zote, kubali tabu zote. Sawa? Jina likishakuwa kubwa, tumia lile jina kutengeneza kipato, kutengeneza pesa.
Tengeneza pesa.
Sasa jina likawa kubwa, hapo sasa ndio mkwamo ulipotokea. Bro, tulitafuta njia zote zote, hadi kwenye endorsements, kuandaa show zetu wenyewe nini. Kuna msemo mmoja aliwahi kuongea Witness, ulinifurahisha sana kwamba mashabiki wanakufuata, bwana, tumekumisi, toa ngoma mpya, toa ngoma mpya.
Kibonge mwepesi.
Haya, unaenda unaingia studio, unaingia gharama nyingi sana ya kutengeneza kazi yako, kuanzia audio unalipa hela ndefu, promotions za mitandaoni unalipa hela ndefu, promotions za kwenye media unalipa hela ndefu, video unalipa hela ndefu. Halafu ukishamaliza ukiweka mtandaoni ukaanza kutangaza, nimeweka kwenye platform fulani nunueni, watu hawataki kununua, wanataka bure. Haya, wanakuambia wewe, hela zenu nyinyi si mnapata kwenye show, hela zenu nyinyi mnapata kwenye show, hela zenu nyinyi sio kwa kuuza. Siku hizi watu hawanunui nyimbo, siku hizi ni kwenye show. Ah, kwenye show basi sawa, ngoja niandae show.
Sure.
Ukiandaa show, hao hao tena mashabiki wanakufuata, oya, naomba complimentary basi. Hela yangu nitaipata wapi ili maisha yaendelee, wewe uburudike na yapate riziki. Lakini sasa hapo kwenye riziki ndipo panakuwa pazito. Umeona? Hapo ndipo mimi palipo nikwamisha na kusema kwamba okay, kuna muda unaenda tu hapa lakini hakuna kinachoingia. Kifupi, pesa ipatikane, kusiwepo tuna zile siasa siasa, maneno maneno, ah, tunataka tukupromote, sijui unipromote mara ngapi? Mara ngapi? Mimi nishafika hatua najulikana hadi na rais rafiki yangu. Nilifika Ikulu, Mheshimiwa Kikwete akanitaja jina. Siku hiyo tumealikwa Ikulu, nilibaki nimeachama. Hadi rais anajua. Kipindi hicho unajua ilikuwa tena sio easy kama sasa hivi.
Yeah.
Hicho ilikuwa sio easy kama sasa hivi. Umeona? Kwa hiyo ni hivyo. Ni hivyo.
Neno la mwisho kwa Watanzania na mafanzi wako.
Na upenda mziki. Yaani hilo niliweke wazi na halitakuja kubadilika, na upenda sana mziki.
Wazazi wako hawaupendi mziki.
Hawapendi nifanye mziki, sio kwamba hawapendi mziki.
Hawapendi wewe ufanye mziki.
Wanaona kama napoteza muda huku siwezi kwenda kupata riziki ninayotakiwa kupata. Umeona? Na wakawa wako right kwa sababu kweli nitumia muda mwingi sana lakini sikupata riziki ninayokuwa nastahili kupata. Wanaoweza kufanya msanii apate anachostahili ni mashabiki. Yaani hiyo ndio hali halisi, haikwepeki. Siku hizi maisha yamerahisishwa sana. Si lazima ununue wimbo. Basi hata watu wakiupload nyimbo zao katika zile platform ambazo wewe kazi yako ni kustream tu, kuplay tu, wao wanakuja kupata income, at least basi show support kwa style hiyo. Umeona? Wa show support kwa style hiyo kwa namna moja ama nyingine. Kwa mfano mimi sasa hivi nyimbo zangu zote nimeziweka Boomplay. Ziko Boomplay. Kwa hiyo kwa mtu yote ambaye anaingia Boomplay au anaingia Mdundo, akisearch tu Nura Baba Styles pale atapata kazi zangu. Ukiplay mimi nitapata chochote. Umeona?
Sawa sawa.
Nitapata chochote. Yaani kwa kuplay tu wewe nyimbo. Kwa sababu bando unaloweka wengine mtaangalia vitu vichafu vichafu visivyo na maana. Mfano unaanza kufuatilia sijui nani kaweka picha chafu, nani kaweka picha chafu, inakusaidia nini? Umeona? Ukisupport hiyo ndo support yako. Huo ndo upande wako. Play part yako kama mimi ambavyo nimeplay part yangu. Nilikaa nikaandaa kazi zenye kiwango kikubwa ambazo hadi leo, kwa mfano Ice Cream. Ice Cream hadi leo unajua ina miaka mingapi? 17 hadi sasa hivi. Umeona? Ina 17 years lakini bado inapendwa. Kwa maana yake mimi nilikaa nikaandaa kitu quality, kitu kizuri ili wewe ufurahie. Kwa na wewe show support yako basi at least hata kwa kuplay tu kwenye nani? Kwenye platform. Ukiingia mule ukasearch Nura NOORAH utaona kazi zangu. Umeona? Na kwenye mitandao ya kijamii kama kuna mtu anataka kuniambia kitu chochote, hasa Instagram naona ndio inatumika sana. Tafute @BabaStyles, niambie unachotaka kuniambia fresh. Ila mimi nahitaji support yenu sasa hivi nyie kwa mimi kupata mpunga, kwa sababu lazima nipate mpunga. Ndio maana nimerudi Shaitown huku, nimefungua tu duka langu la spare hapo nauza, nipate hela kidogo, familia ile, maisha yaendelee.